Karibu katika JUVYO ya idara ya habari Maelezo. JUVYO itakuwa inakujuvya habari na taarifa mbalimbali za kitaifa, na leo tunaanza na habari kubwa kabisa ya hivi karibuni ambayo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha wananchi kuhusu tozo kwenye miamala ya simu za mkononi katika kutuma na kupokea fedha. Taarifa zaidi anayo Adelina John Bosco.
Kufuatia suala hilo kuwa mtambuka, Julai 19 mwaka huu, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na mwenzake wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Daktari Faustine Ndugulile walizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, ambapo waliuarifu umma kuwa Rais Samia amewaagiza kufanyia kazi kadhia hiyo.
Sisi kama wizara pamoja na pacha wangu pamoja na wizara zingine, kama ambavyo tutakutana kwenye kikao kingine kikubwa, sisi tutayafanyia kazi. Hawana haja ya kusikiliza yale ambayo ni ya kipotoshaji, bali wasikilize yale ambayo yatakuwa yanatoa ufafanuzi na yale ambayo yatakuwa na nia njema ya kuchukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuweza kuboresha utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu.
Na mimi nitoe tu rai kwa Watanzania tuwe watulivu katika kipindi hichi ambacho serikali inaendelea kulifanyia kazi hii. Serikali yetu ni sisi ni sikivu na itaenda kufanyia kazi jambo hili kuhakikisha kwamba tunafikia mwafaka mzuri.
Baadhi ya wasomi, wananchi na wanasiasa wameupongeza uamuzi wa Rais Samia kufuatia walichosema athari zilizoonekana hususan kwa vibanda vya miamala ya simu wiki moja tu baada ya kuanza kutekelezwa agizo hilo la kisheria.
Asante sana Adelina John Bosco kwa taarifa hiyo ya mambo ya tozo. Tuangazie Kasulu mkoani Kigoma ambako tunaarifiwa kuwa akiwa kwenye ziara mkoani Kigoma, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango akiwa wilayani Kasulu amezindua majengo mapya ya chuo cha ualimu Kabanga. Dino Mgunda anaarifu zaidi.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, umeifanya siku yangu kuwa njema sana.
Amesema hayo wilayani Kasulu mkoani Kigoma wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo mapya ya chuo hicho, ambapo amewataka walimu tarajali kusoma kwa bidii kwa kuwa sasa miundombinu imeboreshwa.
Kuanzia uzinduzi wa lile jengo la halmashauri ya mji wa Kasulu na sasa kunileta kuweka jiwe hili la msingi kwenye chuo kizuri hiki cha karne, na kushukuru sana sana sana. Na ujenzi unafanywa na mkandarasi wa Suma JKT kanda ya Magharibi chini ya usimamizi wa mshauri elekezi kama nilivyoambiwa pale, ambao ni Biko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninawapongeza kwa kazi nzuri hii ambayo inaonekana bila mashaka.
Pia ameishukuru serikali ya Canada kwa kuwezesha ujenzi wa majengo hayo mapya ya chuo cha ualimu na vyuo vingine vya ualimu nchini.
Tumeambiwa hapa fedha za kujenga chuo hiki ni ufadhili wa serikali ya Canada kupitia mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini. Kiangalia mazingira hapa ya kusoma murwa kabisa, na naamini wanachuo hawa walimu watarajiwa kwa kweli watafurahia sana sana matumizi ya chuo hiki ukilinganisha na pale kilipo hivi sasa. Kwa hiyo nitangulie kusema kwa wanachuo wote watakaohamia hapa na hao watakaokuja, mkitumie vizuri chuo hiki, mtunze miundombinu yake. Sitarajii kwamba nitarudi hapa nikute watu wamechora chora kwenye kuta na kadhalika.
Asante sana Dino Mgunda kwa taarifa hiyo inayomhusu makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Tunapohitimisha wiki, tunaarifiwa kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekuwa na shughuli mbalimbali, miongoni mwake ni kuiagiza Bodi ya Korosho Tanzania ihakikishe inatafuta masoko ya uhakika ya zao hilo na yatakayotoa bei nzuri ili kuwanufaisha wakulima. Taarifa yake afisa wetu Projestus Binamungu inaarifu zaidi.
Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wakuu wa mikoa ya Lindi, Pwani, Mtwara na Ruvuma, mrajisi wa ushirika na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wa korosho katika kikao kilichohusu upatikanaji wa pembejeo za korosho kilichofanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Lazima atafute masoko yenye tija kwa mkulima, yanayotoa bei nzuri kwa mkulima. Tunataka tuone hiyo ikisimamiwa na bodi. Zao la korosho likishuka kwa bei zake, tutawauliza bodi.
Kando na masuala ya korosho, mapema wiki hii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika mahafali ya 9 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC katika kozi ya usalama na mikakati kilichopo Kunduchi mkoani Dar es Salaam, ambapo ameutaka uongozi wa chuo hicho kuweka malengo endelevu yatakayokifanya kiwe kituo bora, bobezi, mahiri na chenye kutegemewa na taifa katika masuala ya ulinzi, usalama na mikakati.
Ni dhahiri kuwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinapaswa kuhakikisha kuwa kinatoa mafunzo na utaalamu ambao utasaidia katika kukabiliana na matishio na changamoto za karne hii ya 21. Katika kufanikisha hayo, chuo hakina budi kujenga misingi mizuri na uimara kwa kuimarisha masuala ya tafiti na kutoa machapisho ya makala mbalimbali kuhusu masuala ya kisera, lakini masuala pia ya kimkakati.
Ikumbukwe wiki hii waumini wa dini ya Kiislamu walisali swala ya baraza la Idil Adha lililofanyika kitaifa katika msikiti wa Mtoro Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa rai kwa viongozi wa dini na waumini waendelee kuvumiliana, kustahimiliana na kushikamana katika kufanya ibada na kuienzi tunu ya amani.
Waislamu, mnajua kwamba dini yetu wakati wote inasisitiza amani, na wakati wote kila ninapokwenda kukutana na Waislamu kwenye majukwaa ya Waislamu, lakini pia nasikia pia na huwa nasikiliza pia na mawaidha ya dini nyingine, zote zinasisitiza mshikamano miongoni mwetu.
Asante sana Projestus Binamungu kwa taarifa hiyo inayomhusu Waziri Mkuu. Na serikali imewahakikishia Watanzania kuwa ukusanyaji wa kodi bado ni mzuri, ambapo imesema tangu mwezi Machi ukusanyaji haujashuka chini ya asilimia 80, huku makusanyo hayo yakifikisha zaidi ya shilingi trilioni 1.84 katika mwezi Juni pekee katika mwaka huu wa 2021. Tujiunge tena na afisa wetu Adelina John Bosco.
Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Gerson Msigwa, ametoa takwimu hizo alipokuwa katika kipindi maalum na kituo cha redio cha Wasafi FM jijini Dar es Salaam, ambapo pia amezungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa zikiwemo sekta za afya, elimu, maji na miundombinu.
Watu walipata hofu sana Mheshimiwa Rais aliposema sitaki tena mambo ya kushurutisha watu kukamata kodi. Kwanza watu wengi walikuwa wanakwenda wananyang'anya pesa za watu, hata serikalini huko haziendi. Yale mambo ya task force ya miguvu kwenye kodi yameondoka na ukusanyaji wetu wa kodi bado ni mzuri. Ukusanyaji wetu wa kodi uko zaidi ya asilimia 80 tangu mwezi Machi. Hivi ninavyozungumza, mwezi Juni huu tumekusanya zaidi ya trilioni 1.84, ni zaidi ya asilimia 88.
Aidha, Bwana Msigwa ameitaja mikakati ya serikali kutanua wigo wa ukusanyaji kodi.
Ya maoni ya wadau, wasomi, watu wa mipango na nini, yote yanakaribishwa. Tupanue ule wigo wa kodi, watu wengi walipe kodi, tupate pesa nyingi, tukatekeleze miradi ya maendeleo, tukajenge barabara, tukapeleke maji, tukapeleke umeme na kila kitu. Actually ndio kazi kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea serikalini, na tunapenda kukaribisha maoni ya watu wengi wengi iwezekanavyo. Una maoni yako, ukienda pale Wizara ya Fedha kuna dirisha, utatoa maoni yako, yatachukuliwa na yatafanywa kazi.
Wakati huo huo, Bwana Msigwa hakuacha kuizungumzia tasnia ya habari nchini.
Hatufungie magazeti siku hizi, ama unapewa leseni ama unanyang'anywa leseni.
Okay, ufungi.
Au unafutiwa leseni. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria mpya ya vyombo ya huduma za vyombo vya habari ya 2016.
Okay.
Ukikiuka, lakini amesema vizuri. Tunalea zaidi.
Unalea zaidi.
Vyombo vya habari vikue, vifanye vizuri, vikae kwenye weledi unaotakiwa.
Naam, kwa taarifa yake Adelina John Bosco ndiyo tunahitimisha JUVYO kwa wiki hii.
Shukrani kwa wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha mimi kukujuvya taarifa hizo. Naitwa Fredi Mwanjala. Mwisho wa JUVYO wiki hii ndiyo mwanzo wa JUVYO inayokuja, lakini habari hii unaweza kuipata katika mitandao yetu ya jamii.